Kipindi hewani ni michezo kupitia TV yetu pendwa hapa mkoani Mbeya, channel online ambayo ni ASB TV. Leo hii tunamalizia sasa baada ya dabi imeshapigwa mida ya saa 11 na game saizi imeshakwisha, ameshapatikanika mshindi nani. Kama mnavyojua, jana tumeongea mambo mengi sana na mashabiki mbalimbali katika kona za mitaa ya mkoa wa Mbeya wakiongelea hii dabi ya Yanga na Simba dhidi ya hii dabi yetu. Leo hii sasa hapa muda huu tunaongelea sasa mechi imeshachezwa na mshindi ameshapatikanika. Mashabiki waliongea mambo mengi, najua majibu yenu mnayo. Kuna mashabiki waliongea mambo mengi kwamba Yanga atapigwa 3, wengine wakasema Simba atapigwa 20 kwa sababu ni tarehe 20, kwa sababu tarehe 5 mwezi wa 11 alipigwa goli 5. Kwa watu wakasema tarehe 20 mwezi huu wa 4 atapigwa goli 20, lakini mambo yamekwenda tofauti. Yanga ndiye ameibuka mshindi wa mechi ambayo ameshinda goli 2-1. Goli la kwanza limefungwa kwa njia ya penalty iliyopigwa na Aziz Ki, na goli la pili limefungwa na Joseph, na goli la Simba la kufutia machozi wanasema huko kwetu mtaani limefungwa na Fredi Michael Kobla dakika za mwisho mwisho huko. Najua mmeshapata matokeo, watu saizi mtaani ni shangwe kwa watu wa Yanga. Naona sehemu kibao kijani kinafanya tu hivi. Watu wa Msimbazi wameinamisha vichwa chini, wapo kimya. Na wale tuliotuambia kwamba Simba itashinda 3 wametukimbia jamani. Kwa hiyo tumeshafika tamati ya kipindi chetu cha michezo kupitia TV yetu pendwa inayoitwa ASB TV. Siku zote mmezoea kutuona wawili nikiwa na Prosper Mukambonja, kwa muda huu ana dharura. Sijui ni wa Simba sielewi, ndio maana hajatokea hapa. Sina mengi, endelea kusubscribe na kuangalia vipindi vyetu vya michezo vinavyofuatia kupitia TV yetu pendwa ASB TV.